I'm challenging you wenye mnataka kuenda head on na Ruto hivi, mjue you are dealing with a political animal, a person who has never lost an election in this country. Mtu hajaipoteza kura, then mnataka kutuletea, mna giving Ruto a free ride, my friend, mnapea Ruto a free ride, na kama hivyo ndivyo tunaelekea, then we must start accepting. Senator Meru County, tulikubaliana ya kwamba hapa hatukuji kuongea siasa kidogo kidogo. Yule mtu mwenye ako hapa anakuja kujifundisha siasa aende kuomba kiti kwao. Hapa mahali tuko ni kwa street. Anytime hapa tunaweza pata kumefungwa, kila mtu arudi kwa kaunti yao, constituency yenu, wadi yenu, utoe yule mjinga mwenye anatengeneza sheria mbaya zenye zimefanya ukae bila pesa Nairobi. Kuna watu hapa na nimeona ni kama imekuwa ni pattern. Wanalipa pesa kidogo kidogo, wanakuja kuuza hapa narrative ya Ruto, Gachagua, kuna mwingine anauza Maraga, kuna mwingine anauza Matiang'i. Hizi zote ni nonsense. Leadership begins with you. Wacha kupointi kidole kwa Ruto, point at yourself. What are you doing for this country as yourself? Ni nini yenye umewahi changia kwa hii nchi yenye, for example, kuna watu wanasema SHA is not working. Yule mtu anasema it is not working mwenyewe hajaregister. Number two, ni mtu amesoma lakini haja download hata hiyo act ya parliament, ajua hata nani alipropose, inafaa kuachieve nini kama objective na goals zake ni nini. Mtu anatokea tu hapa anasema ati hiyo ni mbaya, hatuwezi kubali, but the fact is hiyo ndio iko saa hii, ndio tunafuata. So it is either you register ama ukigonjeka, ukishikwa hapa na kisonono, wewe utakufa. You have no option, you have to register ndio ukienda hospitali utibiwe. Else kama unaona ni mbaya sana, kama unaona ni mbaya sana, you move the parliament to amend it or repeal it. Hii maneno ya kuja kutuambia Ruto must go, this is nonsense. Na ni kitu imekuwa sponsored na watu wanajiita Munyoro huku wanazunguka huku town, wanazunguka huku wakikusanya vijana, wanakusanya vijana, wanawapea pesa kidogo ndio waende kuharibu serikali. My friend, I want to finish nikisema hivi. I beg to finish nikisema hivi. Time has come. Time has come where the interest of this country becomes important than the interest of an individual. Yes, kama nimelipwa unipatie mshahara nikimaliza, but nataka mshahara yenye nafanyia kazi, sile unalipwa unakuja kuongea ujinga. Tunataka hivi, hatuna shida na maneno ya Gachagua na hatuna shida na maneno ya Ruto. Kama hiyo ninafanya muheko, najua wengine hapo ndio mmeweka kama double chance, ndio mkuwe mnakulia, which is okay, but your future is not there, kwa sababu wale wanafuata, for example, huyu jamaa wa Nyeri, you know you are following a person who is impeached. That is a person in the legal terms, he is a condemned criminal. He cannot vie. Ni kama ng'ombe ile imekatwa ile mishipa ya uzazi, haiwezi kuwa na mazao. So you are following something that is dead. Now, Mr. Speaker, naomba nimalize nikisema hivi. In 2010 we promulgated a constitution, tukasema mtu mwenye atakuwa president wa Kenya must get 50% plus one vote. I'm challenging you wenye mnataka kuenda head on na Ruto hivi, mjue you are dealing with a political animal, a person who has never lost an election in this country. Mtu hajaipoteza kura, then mnataka kutuletea, mnatuambia ni mbaya, mnataka kutuletea watoto wadogo, hawana chama, hawana pesa, hawana network, hawana rada, hawajui wanaenda wapi. You are giving Ruto a free ride, my friend. Mnapea Ruto a free ride. Na kama hivyo ndivyo tunaelekea, then we must start accepting that Ruto is going to be the president up to 2032. Mr. Speaker, naomba nimalize hivi. I just want to finish by saying this. Kama wewe unajua uko na kura ya Meru na uko hapa, Kama unajua uko na kura ya Meru na uko hapa, ama unajua unaweza fika Meru, wewe tuonane, chama iko, facilitation iko, kiti tu ndio iko na shida. Nikishachukua huko kwingine tutajipanga. Asante sana.
Haya, order, order. Nchi sababu yake ilikuwa kuongea ukweli, yale mabaya, yale maovu inaendelea kwa serikali. Mimi nataka kusema hivi, shida ya nchi hii, shida ya Kenya hii ilitoka na watu wa mlima, na ningependa kusema ukweli kabisa, na kama unaona ni uongo utakuja kusema yako. Wakati mzee Kenyatta alipochukua uongozi, walikuwa na makubaliano na Oginga Odinga, na pia tulikuwa na makubaliano na wale freedom fighters ambao walikuwa wanajiita Mau Mau. Mimi nataka kuuliza wale wale wenye walipigania uhuru wa nchi hii, ni nani hata mmoja ambaye alihusishwa katika serikali ya mzee Jomo Kenyatta? Aliwapiga wote na akawasukuma kule na akanyang'anya mpaka mashamba yao. Kweli ama si kweli? Kuna wale wenzetu kutoka hapa Mlima Kenya bado wanalala hapa kwa street. Tuseme tu ukweli, kuna ule mwenye alijinyakulia mashamba ya hawa. Mimi nasema hivi, mimi kama kutoka jamii ya Mulembe, kama shida itanishika hapa Nairobi, itabidi niteremke, lakini wengine itabidi waende wapi? Hapa kwa kona. So shida ya kwanza ilianza na jamii ya wapi? Ya mlima. Tuseme ukweli, shida yenye tunayo katika nchi yetu hata wa saa hii ni shida kutoka mlima. Hawa jamaa kwa serikali ya William Samoei Ruto, jamii kwa serikali ya William Samoei Ruto, hii serikali wako 50-50. Niambie waziri wangapi wa mlima, ni waziri wangapi kutoka Rift Valley? Uhesabu, uangalie kuna PSS wangapi kutoka mlima na kuna PSS wangapi kutoka jamii ya Mulembe, kutoka jamii ya Wadigo, kutoka jamii ya mandugu zetu Wabaguzi na kila mahali na Luoland. Tuangalie ni PSS wangapi. Alafu wakifika mahali, honorable members, ile shida yenye tuko nayo na ile kitu naona hakuna usawa katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba kuna jamii imejichukua ya kwamba wao ndio wako so special kuliko wengine. Sawa sawa. Kwa hivyo ningependa hivi, serikali inayokuja 2027, mimi sichukii William Samoei Ruto. Sawa sawa. Na mimi sichukii ule mwenye amekuja ndani mambo ya broad based government. Lakini nilisimama hapa nikisema ya kwamba once Right Honorable Raila Amolo Odinga ameingia kwa hiyo serikali, shida imeingia. Kwa sababu Raila Amolo Odinga na watu wa mlima ni kitu moja. Wanapiga biashara ya jamii ya familia ya Jomo Kenyatta na jamii na familia ya Oginga Odinga, lakini hawapigi biashara yanayohusu nyinyi wananchi wa kawaida. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nataka tusikizane vizuri kwa wale wanasema William Samoei Ruto must go. Better the Satan you know kuliko malaika mwenye haumjui. Mambo ya abduction. Order, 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 order. Nasema hivi, tukubaliane. Wakenya saa hii hatuna haja na kutengenezewa vyama. Hakuna haja ya chama kabisa. Hatuna haja mambo ya chama. Ile kitu Kenya inahitaji saa hii ni mtu mwenye anaweza kuja kunyorosha. Na kama mtasema ya kwamba rais, mnataka rais anayekuja atoke upande wa mlima ama atoke upande wa wapi, my friend, mimi ningepropose ya kwamba kitu ya kwanza nilitoka kwa serikali ya William Samoei Ruto, niko hapa pembeni na ninasema ya kwamba hii nchi inataka military, inataka military, inataka military. Nasema ya kwamba nataka general Ama kama ni ule mtu mwenye ameserve kwa forces akuja anyoroshe nchi. Sababu niseme hivyo ni hivi, wale watu wenye wamemiliki Nairobi hii, wale watu wenye wamemiliki Nairobi hii na bado wanalia, wanaambia jamii ingine ya kwamba tusaidieni, Ruto must go, tusaidieni, Ruto must go. Hao ndio wamemiliki vibanda zote along River Road. Hao ndio wamemiliki kila kitu, parking zote Town City. Hao ndio wamepiga kila kitu hapa Town City. Hao ndio wanaleta sabotage ya governor, ya county government. Hao ndio wanaleta sabotage, even ministry haiwezi fanya kazi kwa sababu kila mara wao ndio wanapiga vita, wanasema kujeni tusaidiane, Ruto must go. Ruto akishaenda wanaleta nani? Wamekuja wamesema Matiang'i. Sijakataa, ni democratic right. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tuangalie the right person, na mimi nimesema hivi, tuingia hapa Kahawa Barracks, tutoe mwanajeshi hapo, atukue nchi. Asante.
Okay, tunyamaze kidogo. Tafadhali ubana hao watu kwa party. Juu hatuwezi kuwa na party yenye kila siku watu wanatoa damu. Hatuwezi kuwa na party yenye kila mtu analeta vurugu. Hatuwezi endelea namna hii kwa party. Nataka kumwambia Martin Peters Owino na majority leader Homa Bay County, Mzee Ogindo, hatuwezi endelea hivi. Huyu kijana mwenye mkono yake ilikatwa saa hii hawezi fanya kazi yoyote, na Martin Ogindo anafanyi kazi yake. Sisi kama vijana tuache, sisi kama vijana tuache hii maneno ya kutumika. Mtu wa siasa anakuja anakutumia, anafanya maneno yake na wewe mwenyewe unakuja kufanya nini? Kumdefend. Sasa huyu kijana alikatwa mkono yake, uko sure atakuwa youth ya mwanasiasa? Hawezi kuwa youth ya mwanasiasa tena, juu hana mkono. So hii maneno ya kupigana kwa party kila siku kila siku, tafadhali viongozi wa ODM, hii maneno Ogindo na Martin Peters Owino should be banned from this party. Tukienda huko Oyugis pale Kasipul, hiyo maneno pia bado tunaendelea, inaendelea. Watu wanapigana kwa party hata hujui mtu anatafuta nini. Wanatumia vijana vibaya. Ukienda Migori County the same. Hatuwezi fanya kazi hivyo. Tunataka kukuwa na democracy kwa party yenye kila mtu anaweza ongea chenye anafikiria iko mzuri kwa party. Asante sana Bwana Spika kwa hizo machache, hizo ndio nilikuwa nayo.